Tunahama kidogo leo tunaangalia nguvu ya imani. Sema nguvu ya imani. Imani ndiyo fedha inayonunua vitu kutoka katika ufalme wa Mungu. Unapouendea ufalme wa Mungu, lazima uende kwa imani. Unapouendea ufalme wa Mungu nje ya imani, huwezi ukapata chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo unaweza kwenda supermarket, kama una fedha huwezi kupewa kitu chochote wala kuchukua kitu chochote ndani ya supermarket, kwa sababu umeenda mfuko mtupu, huna chochote. Na kwa hiyo ufalme wa Mungu unaendewa kwa imani. Haleluya. Kwa sababu mkuu wa ufalme wa Mungu haonekani kwa macho. Huwezi kumuona kwa macho. Na kwa hiyo lazima uende kwa imani ukiamini kwamba yupo na yuko hai na ana uzima na ana uweza na ana mamlaka. Na akitenda ametenda, lazima matokeo yatokee. Haleluya. Kwa hiyo lazima uende kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Hatuendi kisayansi sayansi kwamba lazima uthibitishe, lakini tunaenda kwa imani, ukibainisha, ukiwa na uhakika wa yale unayoyatarajia, na unabainisha yale yasiyoonekana yanakuwa bayana. Ndivyo tunavyokwenda katika ufalme wa Mungu. Nguvu ya imani. Tutaangalia mambo kama 5 6, alafu tutakuwa tunamaliza kipindi chetu. Jambo la kwanza, mlinzi mkubwa wa mwanadamu ni imani. Imani ndio mlinzi mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Aliye mlinzi wa maisha yako ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu huwa hamzuii mtu kukutana na mabaya. Naomba nisikilize kwa makini. Mungu huwa hamzuii mtu kukutana na mabaya. Haleluya. Mabaya lazima yatakuja. Kinachomsaidia mtu kupata ulinzi kwenye mabaya hayo ni imani. Haleluya. Imani. Mungu hakumzuia Danieli kutupwa katika tundu la simba. Hakumzuia. Alitupwa kama kawaida. Na si kwamba Mungu hakuwa naye, Mungu alikuwa naye. Alikuwa pamoja na Danieli. Lakini Danieli alidumu katika imani, akiamini ya kwamba pamoja na kwamba anatupwa kwenye tundu la simba, simba hawa ambao wameachwa muda mrefu bila kula chochote, kwa hiyo wana njaa kubwa, watanidaka juu juu. Lakini Danieli hakuangalia wale simba, aliendelea kujua Mungu wangu ninayemtumikia atanilinda na haya makanywa ya simba. Kwa hiyo alipoingia kwenye tundu la simba hakuwaona simba, lakini yeye alikuwa anaona ulinzi wa Mungu ukiwa pamoja naye. Aliendelea kuweka imani yake kwa Mungu. Kwa hiyo kilichompa ulinzi ni ile imani ya kuamini ya kwamba Mungu wangu anaweza. Haleluya. Mungu wangu anaweza kufunga makanywa ya simba. Anaweza kuwafanya hawa simba wakawa marafiki zangu. Anaweza akafanya tumbo la simba ikawa ndio mto wangu, nikaulalia na nikapata usingizi bila wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mlinzi mkubwa wa mwanadamu ni imani. Imani ndiyo inayonunua ule ulinzi kutoka katika ufalme wa Mungu, na ukajikuta umezingirwa na ulinzi mkubwa sana katika maisha yako. Nijapopita katika uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana gongo lako na fimbo yako vinanifariji siku zote za maisha yangu. Haleluya. Unajua gongo la Bwana hata kama silioni, fimbo ya Bwana hata kama sioni, inanilinda siku zote za maisha yangu. Haleluya. Kuamini ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe, imani hiyo ndio ulinzi wako. Haleluya. Sasa inategemea hiyo imani unayoiamini ni ya namna gani. Sijui unaamini mairizi, sijui unaamini matunguli, sijui unaamini matambiko, lakini jioni ya leo nakwambia umwamini Yesu Kristo aliye mkombozi na mlinzi. Damu yake iliyomwagika msalabani inatupa ulinzi na ushujaa katika maisha yetu. Haleluya. Kinachovuta huo ulinzi, kinachofanya ununue walinzi kutoka mbinguni ni imani yako. Maana imani ndiyo fedha itakayokufanya kununua hata ulinzi kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Danieli sura 3. Danieli sura 3 mstari wa 12 mpaka 18.
Imeandikwa, wako Wayahudi kadhaa wa kadhaa waliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadrach na Meshach na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawakuitumikia miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe au Shadrach na Meshach na Abednego. Basi wakaletwa watu hao mbele ya mfalme. Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadrach na Meshach na Abednego, je, ni kwa makusudi hata amtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na saturi na zomari na namna zote za ngoma, kuamka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Na naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hilo. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru lile liwakalo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo,
Bali kama si hivyo.
Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu ulioisimamisha.
ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Mstari wa 17 anasema kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
Haleluya. Haleluya. Anasema mstari ule wa 18.
Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu ulioisimamisha. Haleluya. Anasema hatutakubali, hatuwezi kuisujudia sanamu yako. Mungu wetu atatuokoa, bali hata kama asipotuokoa hatutaisujudia hiyo sanamu yako. Haleluya. Haleluya. Hata kama tukiungua na moto, lakini kwa sababu tumesimama katika imani, tunajua katika ulimwengu ule wa milele na milele na milele tutakuwa tuko wazima. Haleluya. Haleluya. Maana tumedumu katika imani. Kwa hiyo walienda mpaka hatua ya zaidi ya ule moto. Tunajua mfalme, hatutasujudia sanamu yako Kwa sababu tunajua Mungu atatuponya na huo moto. Hata asipotuponya na huo moto, bado hatuogopi, hatuwezi kusujudia sanamu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wamejiachilia, wameenda katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Wamezama katika imani, wanajua ulinzi wetu uko kwa Bwana. Haleluya. Hata asipotuokoa katika ulimwengu huu, bado ule ulimwengu wa ufufuo tutakuwa wazima mbele za Bwana. Haleluya. Mshangilie Mungu wetu. Vijana walisimama katika level kubwa sana ya imani, na imani hiyo ikawafanya hata wale waliowakamata na kuwatupa kwenye moto, wao wakaungua, lakini wao waliotupwa kwenye moto hawakuweza kuungua. Haleluya. Kwa hiyo mlinzi mkubwa wa mwanadamu ni imani. Ni imani. Ujapopita katika majaribu, uko katika majaribu mazito, wewe endelea kumwangalia Mungu tu. Dumu katika imani. Hata kama Mungu muoni, mbayanishe. Hata kama kuna jambo unalitarajia, lifanye kuwa hakika sasa. Haleluya. Haleluya. Mungu akubariki sana. Jambo la pili, imani ndicho kitu kinacholinda na kutunza ushujaa na ujasiri wako. Bwana Yesu asifiwe. Ujasiri wako. Ukimwamini Mungu kwamba anaweza, ukimwamini Mungu kwamba ana mamlaka, ukadumu katika imani hiyo, inakupa ujasiri kwamba lije lolote lijalo, ninaye Mungu wangu mwenye mamlaka, mwenye uweza, anishindiaye atanishindia majaribu yote. Haleluya. Unasimama kwa ujasiri kwa sababu unamwamini huyo unayemwamini. Bwana Yesu asifiwe. Ninaye Mungu asiyeshindwa, ninaye Baba mwenye uweza wote. Kwa hiyo imani ndio kitu kinacholinda na kutunza ushujaa, ushupavu na uhodari. Bwana Yesu asifiwe. Shadrach, Meshach na Abednego, ujasiri wao ulitoka katika imani. Wanaamini kwamba Mungu ataniweza, ataniwezea yote. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wa Israeli wanajua matendo makuu ambayo Mungu ametenda ndani ya Israeli. Wanamjua Mungu wa Israeli. Wanasema hatuogopi moto wala hatuogopi simba, Bwana atatushindia. Haleluya. Kwa hiyo imani ndio kinacholinda na kutunza ujasiri na ushujaa na ushupavu. Imani ya kuamini neno la Mungu kwamba Mungu anajua yote, Mungu yuko kila mahali, Mungu ana uweza wote. Haijalishi umekutana na jaribu usiku, umekutana nalo mchana, umekutana nalo Ulaya, umekutana nalo kijijini, Bwana yuko kila mahali, na hapo ulipo Mungu yupo. Mahali popote ambapo mwanadamu anaweza kupumua, Mungu yupo. Haleluya. Kwa hiyo uwe na imani kwamba Mungu yupo mahali ulipo na ana nguvu na ana uweza na mamlaka. Haleluya. Jambo la tatu, imani yako inathibitishwa katika majaribu. Uthabiti wa imani yako unapimwa ndani ya jaribu kama dhahabu ipimwavyo katika moto. Bwana Yesu asifiwe. Imani inathibitishwa. Bwana Yesu asifiwe. Imani huthibitishwa. Mungu alipokuwa anamwambia Ibrahimu amchinje mwanaye, alikuwa anathibitisha imani yake. Ibrahimu amehangaika na huyu mtoto, ameniomba siku nyingi, amekuja kumpata katika umri mkubwa wa miaka 100 na zaidi. Sasa Ibrahimu, nataka nithibitishe imani yako. Unanipenda mimi au unampenda Isaka zaidi yangu? Kati ya Isaka mwanaye ambaye umemhangaikia na mimi, ni nani unayempenda zaidi? Haleluya. Na Ibrahimu alivyotaka kumchinja mwanaye, Mungu akasema, hakika Ibrahimu unanipenda. Kama angekuwepo mtu aliye mkubwa zaidi yangu, Unajua mara nyingi watu hupenda kuapa kwa majina ya baba zao, hupenda kuapa kwa majina ya babu zao. Haleluya. Kwa watu wale walio wakubwa zaidi yao. Mungu anamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, hakika kama angekuwepo aliye zaidi yangu, kwa jina lake ningeapa kukubariki. Haleluya. Haleluya. Kama angekuwepo senior zaidi yangu, kama angekuwepo mkubwa zaidi yangu, kwa jina la huyo ningeweza kuapa. Lakini kwa sababu mimi ndio ni wa mwisho, hakika kwa jina langu ninaapa Ibrahimu, nitakubariki wewe na uzao wako. Haleluya. Haleluya. Imani inathibitishwa katika jaribu. Kwa hiyo Mungu alisimama hapa na akamweka Isaka hapa, halafu hapa amesimama Ibrahimu. Mungu akamwangalia, Ibrahimu ananipenda mimi au anampenda Isaka? Na alipokwenda kweli anataka kumtoa sadaka, Mungu akajua hakika Ibrahimu unanipenda katika level ya tofauti. Mpaka leo Ibrahimu anaitwa baba wa imani. Tumshangilie Mungu wetu. Haleluya. Neno la Mungu linatuambia hapa ya kwamba basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alithibitishwa. Biblia inatuambia Roho wa Mungu akampeleka nyikani ili ajaribiwe. Alipelekwa ili athibitishwe. Na yeye alivyodumu katika imani akashinda majaribu yote. Shetani akaondoka. Neno la Mungu linatuambia akarudi akiwa amejawa na nguvu za Roho. Haleluya. Haleluya. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Ukithibitishwa na ukathibitika, unapokea nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna zawadi katika kushinda majaribu. Iko zawadi. Yesu alivyojaribiwa na akashinda yale majaribu, Biblia inatuambia hapa akarudi kwa nguvu za Roho. Amejawa na nguvu za Roho Mtakatifu baada ya kuthibitishwa. Haleluya. Ametoka kubatizwa tu akaingia katika mafungo ya siku 40. Na akiwa kwenye mafungo akajaribiwa, akathibitishwa, naye akasimama kwa imani. Kila shetani alipokuja kumjaribu, hebu geuza mawe haya yawe mikate, yeye akajibu, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Haleluya. Jirushe, maana imeandikwa atakuagizia malaika wake. Akajibu akasema, usimjaribu Bwana Mungu wako. Haleluya. Anashinda hatua kwa hatua. Anamwambia, angalia miliki yote hii, mji wote huu, magorofa yote haya, nitakupa huu mji ukinisujudia. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa umsujudie Bwana Mungu wako tu. Haleluya. Haleluya. Akashinda. Alikuwa anathibitishwa. Imani yako inathibitishwa katika majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Swala la nne, kwa sababu unapothibitishwa katika jaribu ndio kitu kinachokufanya watu wajue kwamba uthabiti. Mungu mwenyewe anajua kwamba uthabiti ni pale ambapo utakapopita katika jaribu, ndio Mungu anajua huyu yuko thabiti, anaweza kunitumikia, anaweza kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapendwa, tuangalie sana utumishi wetu. Bwana anapitisha mtu katika jaribu ili kuthibitishwa. La nne, kupimwa kwa imani yako ndio kunakojenga msingi wa Mungu kukuamini. Haleluya. Majaribu ya jaribu yajapo na ukastahimili katika hayo majaribu na ukaweza kuvuka hayo majaribu, Mungu anakuamini.
Kama dhahabu ipitishwavyo katika moto, nayo ikatoka ikiwa inang'aa. Na ndivyo ilivyo. Mtumishi lazima uthibitishwe, upitishwe, nawe usimame ukimtegemea Mungu tu. Usitegemee nguvu za giza wala kitu chochote cha kibinadamu. Tegemea Bwana peke yake, ndiye atakayeweza kukuinua na kukushika mkono wake na kukupitisha katika majaribu yote yanayoweza kukusonga katika utumishi wako. Haleluya. Kama Yesu kabla hajaanza utumishi alipitishwa akapelekwa jangwani na Roho ili athibitishwe. Na ndivyo ilivyo. Haleluya. Mungu atatumika na wewe pale anapoona uko imara katika majaribu. Swala la tano, level ya ukomavu wa imani yako ndio inayoamua kiwango cha upako wako. Haleluya. Haleluya. Ndio inayo determine kiwango cha upako wako, level ya imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua jinsi ambavyo jaribu linakuja katika ukubwa, ule ukubwa wa jaribu ndio unaoamua upako utakaoupata baada ya kushinda hilo jaribu. Haleluya. Jaribu likiwa kubwa zaidi na ukatoka ukashinda jaribu hilo, upako utakaoshuka hapo sio wa kawaida. Haleluya. Yesu alivyotoka katika jaribu lile, akashuka akiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alishinda majaribu yote matatu. Hebu angalia Shadrach, Meshach na Abednego. Wametupwa kwenye tanuru la moto unawaka sana. Waliowatupa wakaungua, wao wakabaki wazima. Mfalme anakuja anasema, anawauliza wasaidizi wake, hivi si tumetupa watu watatu mle kwenye moto, mbona tunamuona mtu wa nne yuko pale? Haleluya. Haleluya. Tunamuona mtu wa nne. Na alivyoamuru watoeni, walivyotoka wakaanza kuwanusanusa, wananusa nywele wala hazina hata harufu ya moto, wananusa hata nguo hazina harufu ya moto. Hebu angalia hiyo level ya upako waliokuwa nao akina Shadrach, Meshach na Abednego. Mpaka mfalme mwenyewe anasema, sasa ninatangaza katika nchi yangu Mungu wa kuabudiwa ni Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, na ole wake mtu asiyeabudu huyu Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego atakatwa katwa vipande. Tumshangilie Mungu wetu. Haleluya. Hivi ungekuwa ni wewe uko kule Babeli, alafu mfalme anatangaza hivyo, nafikiri wewe ungekuwa unatembelea hewani. Haleluya. Maana umemgeuza hata mfalme. Hata mfalme umemgeuza, ameokoka. Na yeye sasa ndo anakuwa mwinjilisti, anahubiri katika nchi yake kwamba sasa ninatangaza Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego ndiye Mungu atakayeabudiwa katika nchi yote hii, na ole wake mtu asiyeabudu huyo Mungu nitamkatakata vipande. Haleluya. Na wewe ndo unasikia kwamba Mungu wako ndo anatajwa. Jambo la sita na la mwisho, muda wetu umetosha. Kusimama na imani katika jaribu kunaleta zawadi na malipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine, kuna zawadi unaposimama katika imani. Hata kama uko ndani ya tanuru la moto, hata kama umetupwa kwenye pipa la maji yanayoungua sana, utatoka mzima. Muulize Yohana, atakwambia. Haleluya. Yohana ametupwa kwenye pipa linalowaka moto sana, linachemka mafuta, lakini ana imani, ameweka imani yake, ulinzi wake umeshuka katika imani yake. Wanakuja wanamwangalia, wanaondoka, wanamwangalia, wanakuta ni mzima tu. Wanasema sasa huyu jamaa hatumwezi, acha tumpeleke kisiwa cha Patmo akafie huko, kama ataliwa na majoka, ataliwa na mamba, atakufa kwa njaa, acha tumtupe huko Patmo. Wakamwacha kisiwa cha Patmo. Wamekaa siku kadhaa, wanajua sasa hivi Utakwenda kukuta mifupa tu. Wanafika pale wanamkuta Yohana ndio yuko kwenye mafunuo. Anaandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Anaandika kitabu cha Ufunuo. Mungu anamfunulia mambo. Haleluya. Wakashangaa, imekuwaje huyu? Anajidai, hebu tumkate sasa viganja vyake. Wakakata viganja. Tuone sasa atakuwa anaandikia nini. Wakaondoka. Wanajua saa hizi hatukumwacha na chakula. Baada ya siku kadhaa wakarudi. Wamefika wanakuta anaandika. Wanajiuliza, hivi vidole vimeota lini tena? Kwa nini viganja vimeota tena? Anaandika kwa sababu amedumu katika imani. Amesikia neno la Mungu, na neno la Mungu likishuka linaumba. Haleluya. Hata kitu kisichokuwepo kinakuwepo kwa sababu imani inaumba kulingana na makusudi ya Mungu. Na makusudi ya Mungu ilikuwa Yohana andike kitabu cha Ufunuo, na walipojaribu kuzuia mpango wa Mungu, Mungu alishusha uweza wa kuotesha viganja vingine na akaendelea kuandika. Haleluya. Haleluya. Na kwa kanisa la Laodikia andika, anaandika, anaandika, Bwana anamfunulia. Haleluya. Tumshangilie Mungu wetu. Tumshangilie Mungu wetu. Wapendwa, imani ina thamani kubwa sana. Imani ina thamani kubwa sana katika maisha yetu. Ni pale ambapo tutadumu katika imani, kumwamini Mungu wetu kwamba ana nguvu, kumwamini Mungu wetu kwamba ana uweza. Mungu wetu hashindwi na lolote, vitatuwezesha kuishi maisha ya ushindi hapa duniani. Haleluya. Ndugu mmoja akanishuhudia nyumbani kwao, babake alikuwa mchungaji. Inafika wakati hawana chakula kabisa ndani, hakuna chakula. Lakini baba anamwambia mama, weka sifuria jikoni. Baba, tuweke sifuria jikoni, mbona hatuna kitu, unga hamna, mboga hamna. Mama, weka jikoni sifuria, washa moto. Haleluya. Haleluya. Maji yanaanza kuchemka. Baba, maji yanachemka, ikoje hii? Ah, wewe acha tu yachemke. Haleluya. Mara anasikia mtu anagonga mlangoni, koko koko koko. Mchungaji, Bwana amenigusa nikuletee unga na mboga hii. Haleluya. Haleluya. Bwana amenigusa nilete mboga, unga huu ili viwasaidie. Kumbe walikuwa hawana kitu. Maji yanachemka jikoni, yako tupu. Haleluya. Lakini amedumu katika imani. Anajua Mungu wangu atatenda, aliyeniita nimtumikie, hata niacha nife njaa na wanangu, atatenda tu. Imani yangu ni sasa, Bwana atatenda. Hata kama sioni mboga, hata kama sioni unga, lakini najua Bwana atatenda sasa. Haleluya. Mwambie jirani yako, imani ni sasa. Mwambie imani ni sasa. Haleluya. Hata kama haoni, lakini ameweka imani kwamba Bwana atatenda. Tusimame. Bwana atatenda. Wapendwa, imani inanunua bidhaa nyingi sana. Wewe ukitaka kununua bidhaa yoyote, kama unataka kununua uponyaji, ingia katika imani. Unataka kununua mafanikio, ingia katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwamini Mungu peke yake. Mwamini Mungu peke yake.